Tunaelekea katika mechi ambayo wanayanga wengi wanaenda kurudisha matumaini na ni mechi zetu sisi klabu bingwa, kwa sababu msimu wa mwaka jana tumefika robo, msimu huu tunahitaji kufika hatua ya juu zaidi. Na ukiangalia kocha wetu ambaye amekuja Ramovic, amekuja na morali mpya, wachezaji wanafanya mazoezi muda mwingi sana, lakini ni kocha ambaye anakwambia timu yangu inahitaji ishinde magoli mengi, kwa sababu yeye mwenyewe ni mshangiliaji. Yaani mbali na kocha tu, anatamani kila goli aende upande wa mashabiki. Ndio tamaduni yake tangia ametoka Ujerumani huko alipokuwa mchezaji, lakini alivyoenda TS Galaxy pale South Africa, kwa goli ikifungwa anakimbia jukwani anashangilia, hususan katika mechi zile kubwa kubwa. Nikwambie tu Ramovic ndo kocha ambaye tangia amefika TS Galaxy 2021 hajafungwa na timu kubwa yote South Africa, sio Kaizer Chiefs, sio Orlando, sio Mamelodi, mpaka anakuja kuondoka mechi zote ameweza kuwin. Kwa hiyo kuelekea siku ya Jumapili dhidi ya Al Hilal, tamani magoli mengi, naye mwenyewe ameshasema. Nilifika Adhiki akatoa bango lake kama tangazo kwamba timu yangu ikishinda goli mbili kila mchezaji lazima aandike barua ya kuomba kwa nini asichukue hatua za nidhamu, kwa nini Yanga anashinda goli mbili, una Dube, una Pacome, una Azizi, kwa nini unashinda goli mbili? Na kwa hiyo ukiangalia sasa hivi ni timu ambayo ina morali kweli kweli. Tarehe 26 ndo tunaenda kuonyesha dunia na Afrika kwa ujumla Yanga ni timu ya design gani. Yaani kuna Yanga ya klabu bingwa na Yanga ya Tanzania.
Matokeo ya michezo miwili iliyopita ambayo yote mmepoteza yataweza kuwaathiri kiasi gani katika mchezo unaofuata?
Hawezi kutuathiri kwa sababu tumetoka katika michezo ya Tanzania, michezo ya ligi kuu Tanzania NBC Premier League, tunaenda katika michezo ya CAF, michezo miwili tofauti, lakini tunahitaji kushinda mchezo huu kwa sababu ya kurudisha winning spirit kwa wachezaji, lakini kurudisha na yale matumaini. Unajua unaweza usiwe na msimu mzuri au mechi nzuri kutoka kwenye ligi, lakini ukaenda kucheza vizuri. Mifano hiyo ipo, nikwambie tu Chelsea akaenda kuwa bingwa wa UEFA Champions League, alikuwa na buruza, alikuwa nafasi ya 10, alikuja kumaliza nafasi ya 6, lakini kwa nafasi ya 10 alikuwa anatoka kupigwa na timu kama za kina Wigan, anatoka kupigwa na timu kama kina Sunderland mabao 4 mabao 5, lakini huyo anaenda kumfunga timu kama Bayern, anaenda kumfunga timu kama Bayern Munich. Kwa hiyo kwetu sisi matokeo ambayo yametokea dhidi ya Tabora, Tabora ni mdogo zaidi kuliko Al Hilal. Kwa hiyo sisi tunahitaji kwenda kufanya mechi ambayo inaenda kupata matokeo makubwa sana dhidi ya Al Hilal. Kwa hiyo kwetu sisi haiwezi kutuathiri chochote kwa sababu klabu bingwa ni klabu bingwa na kwenye ligi ni kwenye ligi. Ligi mnajuana, mnakamiana, figisu zinakuwa ni vingi, lakini huku klabu bingwa kaka.
Okay, tuongelee sasa kambi ya Yanga. Ameingia kocha mpya. Mabadiliko yakoje sasa pale kambini? Ipi tofauti ya Gamondi na Ramovic?
Ramovic sio mtu wa starehe. Kwanza ni Mjerumani alafu ni Muislamu. Ngoja nikwambie,
Tuanzie hapo kwanza kwenye starehe. Tuanzie kwenye starehe.
Kwenye starehe ndio maana nakwambiaje? Ramovic ni Mjerumani. Yaani muogope mtu anakuwa Mjerumani alafu ni Muislamu. Na sio tu Muislamu, Muislamu sana. Unajua wale Ansari Sunna wanavaa kanzu ambayo inakuwa kama inaishia kwenye magoti humo. Wanakuwa wana itikadi kali za dini. Yaani wakishika dini wameshika kweli kweli. Ndio ambao Ramovic. Salamu ni mbili tu. Mimi nimefika Adhik. Zamani ulikuwa ukikutana na Gamondi, hi hi hivyo, good morning good morning, lakini sasa hivi Ramovic ameingia pale, salamu ni mbili tu, Bwana Yesu asifiwe, asalamu alaikum. Yaani namna gani kwamba hataki mazoea na wachezaji mwake kusema hi hi. Unajua wazungu wanarahisisha sana vitu, lakini ukishasema salamu alaikum huwezi kumwambia kocha anaenda disco. Ukishamwambia Bwana Yesu asifiwe huwezi kumwambia kocha baba mimi sinkavute shisha, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo ni kocha ambaye kwenye discipline kaleta maboresho makubwa sana. Nakwambia kama unahitaji mziki ita dufu, kama wewe ni Mkristo ita mapambio, piga hapo uchukue mziki. Mambo ya kwenda disco si kwenda wapi hataki. Kwanza sasa hivi kambini masaa 24. Na ukiona wachezaji wametoka kambini, aidha wanaenda katika timu zao za kimataifa au msimu umeisha. Kaleta mabadiliko chanya ambayo sisi wanayanga tulikuwa tunatamani kuyaona. Mchezaji akitokea nyumbani ni tofauti anapokuwa kambini. Nyumbani kuna matatizo mengi sana. Wewe unajua nyumba zenyewe za Sinza, ukilala huku unasikia kule panda juu ya meza utaweza kulala kwa lazima ukachungulia. Lakini sasa hivi uko kambini tu muda wote mazoezi, saa 9 usiku watu wanaamka wanakimbia. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni mazuri ndugu yangu.
Hebu tugusie kwa undani kabisa kilichokuwa kinaendelea kambini kipindi kocha Miguel Gamondi akiwepo.
Hakuwa kinaendelea kitu, ila Gamondi principle yake ilikuwa wachezaji waende kambini masaa 24 kabla ya game au masaa 48 kabla ya game, yani siku mbili au siku moja. Game ya Tabora wachezaji waliingia siku moja kabla ya game, yani mchezaji anaingia leo, kesho ni game. Kwa Kwa sababu yeye hataki wachezaji wakae kambini, kila mchezaji atoke nyumbani. Ndio maana wachezaji wengi sana wa Yanga ulikuwa unaona kwenye baadhi ya viwanja vya starehe wengi, kwa sababu ulikuwa na muda mwingi wa nyumbani, na unaona Yanga ni timu ambayo inalipa wachezaji wengi. Kuna mtu anachukua milioni 45, kuna mtu anachukua milioni 50, kuna mtu anachukua milioni 40, afu unamwambia aende nyumbani, hawezi kucheza game nyumbani, lazima ataenda kujivinjari kwa sababu mpunga upo. Lakini mwalimu Ramovic anataka timu yote ikae kambini. Kwa hiyo ina maana kwa kambini huwezi kuvuka ukuta pale, kwa sababu umeona kambi yetu jinsi ilivyo, utakuwa ni utovu wa nidhamu na utafukuzwa. Naye mwenyewe kashasema mimi timu yake haihitaji hayo mambo. Yani kama unahitaji kucheza mpira Yanga, basi fuata principle. Huwezi, unaweza ukaruhusiwa dirisha dogo ukaenda kwenye timu nyingine. Kwa hiyo umeona wachezaji sasa hivi wameshaanza kubadilika. Kwa hiyo kisaikolojia tu wachezaji ukishaambia bana tunaanza kukaa kambini, ina maana wanaanza kufikiria kufanya mazoezi kwa nguvu, kufikiria matokeo, tofauti na kwa nyumbani. Nyumbani mtu kama wewe una urafiki naye na bwana njoo mnapiga story, inakuwa ni tofauti na kambini. Yani kambini story yako itakuwa ni mpira tu, ukitoka hapo kimbia jogging, kutoka hapo lala basi. Kwa hiyo mchezaji anakuwa anatunza nguvu nyingi sana, anatunza ufahamu mwingi, anatunza ubongo wake kwa ajili ya mpira. Kwa hiyo tumtegemee Kota Chota Chama, tumtegemee Baleke, tumtegemee Dube mpya ambaye atakuwa ana nguvu zaidi chini ya kocha Ramovic.